Mechi ya kimataifa gap ikiwa kubwa kabisa, lakini wamejiandaa vizuri Azam, pata matokeo, tunawapongeza. Tutakutana na mechi zinazofuatia za ligi, ila sasa hii focus yetu sasa inakwenda kwenye mechi ya Mamelodi. Hii mechi unajua ilivyokuwa inakuja ilitengenezea tension kidogo. Hawa Azam ni wagumu na wao wametake advantage ya pressure yetu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutakutana nao inshallah wakati mwingine.
Asilimia kubwa mechi zenu za kimataifa mmeenda mkiwa na morali nzuri ya ushindi, labda leo kuna namna itawanyong'onyeza.
Hii sasa imetuongezea motivation zaidi. Yaani hii imetuongezea motivation kwa sababu wachezaji wataondoka hapo wakijua mashabiki wanachama Young Africans wamewasamehe kwa leo, lakini wanakwenda kuwadai kikubwa, mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ikifika mechi ya Mamelodi mtaiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo imekuwa na motivation kubwa zaidi. Nikukumbushe last season tulipoteza goli 2 hapa na Simba, tukaenda kushinda mechi away dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo unapotoka kupoteza mchezo kama hivi inaweza kusaidia kuboost motivation kuelekea mchezo mkubwa kama Mamelodi.
Ripoti ya awali labda kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Nitakuwa muongo, sijazungumza na daktari, nimetoka jukwani, nimekuja hapa. Nafikiri baada